Yaani mimi sifanyi mziki kwa sababu yao.
Unafanya kwa ajili yao.
Pengine wao ndo wanaonekana kwa sababu yangu. Kwa sababu gani? Kuna vitu ambavyo mpaka mi naweza nikasema hapa umefanya hivi, fanya hivi.
Mhm.
Unaona? Namwambia kwa kitu ukitaka kuishi vizuri fanya hivi.
Okay.
Kuna yani mpaka nasema wale mimi naishi nao kama wadogo zangu. Siishi nao kwa sababu ya mziki. Wale sio chochote kwenye mziki wangu mimi. Kwa sababu kama kwenu kuna hela na wakutafutia mtaji wakakupa biashara nyingine, acha kuwaza mziki tu.
Mm.
Fanya tu biashara kwa kutulia.
Kwa kama huna moyo mgumu usiingie huku. Yaani huku ukija unaacha nini?
Huku ukija utafanya mambo ambayo hukustahili kufanya.
Unarudi peku.
Unajua ni mpaka mtu uje kuwa star au uwe unaongeleka, ni namna tu Mungu anakufanya, anakuweka tu mbele za watu. Yaani unaweza ukawa unajidharau lakini Mungu akakuweka na nuru kubwa kwa mbele za watu wengine. Kwa hiyo mimi siwezi kusema ni ujanja wangu, ni maarifa tu ya Mungu anafanya.
E bana, mambo vipi? Mimi naitwa Side Boy aka Kapano, jina hapa ni Drama TV. Nakwambia ni mwendo wa Z Brand kila siku, na leo tuko na Bob GM. Ni baada tu ya kutoa nyimbo yake ya X na ikaenda viral sana, ana ameachia ngoma lingine ambalo ni Nice Couple, na nadhani ilipo kitani kwako na saizi unalifuatilia liko poa pia nalo linazidi kwenda viral. Tutakuwa tuna mawili matatu manne ya kuzungumza naye katika siku ya leo kuhusiana na kazi zake zinavyozidi kuendelea. Kaka, vipi hali?
Fresh kaka, mzima.
Mzima? Mambo yanasemaje?
Mambo yako good good.
Vipi shemeji anaendeleaje na mwanetu yule?
Mama P na P wake ni wazima kabisa.
Wako poa?
Ndio.
Hai bana, tuanzie hapa kwenye kazi yako. Nadhani uliachia ngoma ya X na ilifanya vizuri sana kwenye social media na mpaka saizi hata kama umeachia ngoma nyingine bado ile pia ina trend tena. Wewe unahisi kwamba ni sababu kubwa ya kuifanya iendelee kutrend ni sababu gani hasa?
Yeah, ngoma kuendelea kutrend inategemeana na watu ambao wanaisikiliza, watu wanaipenda, wameikubali, ndio maana wanaona kila muda wanazipiga na wanazicheza. So tuseme tu sio ujanja wangu, ni mapenzi ya watu ambao walipokea ule wimbo.
Okay.
Ndio.
Asante sana. Na tulivyopita kwenye comment section kwenye nyimbo yako ile ya X, kuna comment ambayo tuliona, kuna jamaa amecomment pale ameandika kwamba bana wewe hata uimbe namna gani huwezi ukamuingilia Nyagomeni kwa sababu wewe bado mtoto sana. Vipi comment kama ile pale? Na nadhani utakuwa uliona pia eh? Ulivyoisoma ulijisikiaje?
Ameongea kweli kwa sababu kweli siwezi kumuingilia.
Okay.
Ndio. Kwa ni namna yake ambayo aliona aongee vile na iko kweli. Ndio.
Na mpaka sasa nyimbo ya My Ex imezidi kwenda juu sana na comment zinazidi kuwa nyingi sana eh. Ukipita kwenye comment section unakutana zile comment ambazo zinakwambia bana, big up sana brother, unaweza kazi unaiweza sana bana, mimi nakuamini. Kuna wengine mpaka wako ma South Africa, wengine nchi mbalimbali, Zimbabwe, Kenya, nimeona wamekutag pale kwenye comment, wamesema mimi ni shabiki yako sugu sana. Vipi comment kama hizo hapo ukizipitia Bob GM pale unazisoma eh, unajisikiaje kama msanii wetu?
Ya, mi nasikia furaha na nazidi kujipa hongera kwa sababu kuna watu ambao wanakubali kitu ambacho nakifanya.
Okay.
Kwa unakuta ni namna fulani ambayo inakupa motisha ya kufanya kitu na kuwa unaandaa vitu vizuri kwa wale watu ambao wanakukubali, huwa unawaburudisha na kuwapa burudani nzuri.
Au sio?
Ndio.
Asante sana. Na katika nani kiki za mitaani inamaanisha watu wanasema kwamba kwenye ile ngoma ya My Ex wale mabinti wawili hususan ambao ni Merry na sijui kama nani yule mdogo wake Chidi kama sijakosea unafanya nao kazi sana, hata kwenye challenge zako wanakufanyia vizuri sana. Watu wamecomplain kwamba hawajaonekana kwenye ile ngoma. Hivi ni kweli au ni zushi tu za watu?
Kweli hawajaonekana kwenye ile ngoma. Unajua maneno hapa nyuma kwenye nyodo na nini, kuna watu mpaka walikuja kukomenti kwenye video yangu, kwenye posti zangu, mtu ana comment eti bila hao mabinti huwezi kufika sehemu yoyote, washike sana hao mabinti.
Okay.
Nikasema sasa hao mabinti mimi ndo nawashika au wenyewe ndo wananishika? Sasa nikataka kuonesha kuwa wale mabinti hawanishiki mimi.
Yaani hata ukiwa unafanya bila wao unaweza.
Kwa sababu yani mimi sifanyi mziki kwa sababu yao.
Unafanya kwa ajili yao.
Pengine wao ndo wanaonekana mimi kwa sababu yangu. Kwa sababu gani? Kuna vitu ambavyo mpaka mimi naweza nikasema hapa umefanya hivi, fanya hivi. Unaona? Namwambia kwa kitu ukitaka kuishi vizuri fanya hivi.
Okay.
Kuna yani mpaka nasema wale mimi naishi nao kama wadogo zangu. Siishi nao kwa sababu ya mziki. Wale sio chochote kwenye mziki wangu mimi. Kwa sababu naandika mimi, promotion nasimama mimi. Ndio maana nikaona ile ngoma yote nifanye bila wao kuhusika hata kwenye kitu. Sio eti kwamba eti nilikuwa nao mjini mimi.
Walikuwepo.
Na shuti kesho nikawaambia nendeni nyumbani kama leo.
Ukawarudisha nyumbani.
Sema nendeni.
Na ulivyowaambia warudi nyumbani hapo, unajua wale ni kama ndugu kwako na wanatakiwa kusupport, na wao wenyewe wanajua kwamba kusupport ni jukumu lao, sio? So ulivyowaambia kwamba mnatakiwa mrudi nyumbani kesho, walivyosikia vile wao uliona kama walikuwa na hali gani? Unajua kuna ile unaweza kumwambia mtu kitu na asikwambie kwamba amechukizwa na kile ambacho umekifanya, lakini ukaona tu taswira yake au sura ikawa imeonyesha kitu fulani.
Hawakupenda kwa sababu yani ile video nilikuwa naambia mimi nitafanya hivi, kila mtu alikuwa anasema video sisi wote tunashoot, na ndio ulikuwa mpango. Lakini nikaja kuona hamna, subiri tufanye kitu. Ikaja sababu ilikuwa ni kupokea. Nikamwambia hivi ambavyo mtapokea nini, nendeni hivi.
Kwa hiyo ulishukuru sana ilipofika kipindi kama hicho cha kupokea.
Nikasema hapa hapa ndo mtachomokea hapa. Kwa sababu hapo hata useme namna gani uweke lawama nitakwambia mambo ya nini kadi kula haitakuwa vizuri. Ikatakiwa wenyewe waende. Tena walikuja kabla tu. Wakaja. Mimi nikaendelea, walikuja kama ilikuwa Jumapili. Nikashuti, nikaanza kushuti Jumanne.
Asante sana. Na tukiachana na ngoma ya X, tuje kuongelea ngoma zaidi sana ya Nice Couple ile ambayo umeifanya na Mama la Mama. Nadhani iliachiwa tu majuzi kati hapa na hivi sasa ipo kwenye viewers za kutosha, sijui kama ni K, sijui kama K ngapi saizi.
Ni 6.
K 6.5 saizi. Mimi niliangalia jana niona kama ilikuwa ni 5.9 au ilikuwa ni 6.9. Niliangalia jana, nilipitia jana.
Ilikuwa 5.9 lakini sasa hivi
5.9 kwa sababu leo ni 6.5, yani imepanda sana na inazidi kuendelea kupanda zaidi. Wewe unahisi kwamba kinachosababisha ile ngoma izidi kupendwa sana na jamii au niseme jamaa inayokufuatilia ni kipi hasa?
yeah, ile ngoma hata vile tulichelewesha kwa sababu ni ngoma mwaka jana, ishafanya mwaka sasa hivi.
Hata kwenye comment pia niliona kuna jamaa aliandika umechelewa sana kuiachia ngoma mwanetu.
Kwa ile ni ngoma ambayo pengine watu walikuwa wanaitarajia, walikuwa wanataka waone video yake na tena walikuwa shamisi Mama P.
Okay.
Ni muda haonekani kwenye video, kwa tukaona tutengeneze tu pale kitu kama kile. Pengine ndio hicho kinaweza kuwa kinafanya wanaenda kuangalia mara kwa mara, ndio.
Yeah, inawezekana. Mimi huwaga napendelea sana kutembelea kwenye comment section za watu. Unajua mtu akishaachia goma bana, mimi kama journalist au niseme host, huwaga napendelea sana kuangalia comment. Najua kwamba comment ndo kazi, unajua eh? So nilipopitia kwenye comment section ya ile ngoma ambayo mmeachia na Mama P, kuna comment mbili ambazo nimezisoma. Kuna jamaa mmoja ameandika kwamba bana mkapime DNA. Sawa, huyo ni mmoja, na mwingine ameandika kwamba hao madada wawili ambao wamecheza humo ndani mimi sijaona umuhimu wao kabisa, ni kama wamekuja kuharibu video kabisa. Vipi comment kama hizo hapo wewe ulivyozisikia eh? Unahisi unaweza kujibu namna gani hao majamaa?
Sina cha kuwajibu kwa sababu kishatokea na tushafanya. Kuhusu DNA, pengine huwezi kumwambia mtu aende akapime DNA.
Okay.
Unaweza ukajikuta hata wewe sio mtoto wa babako.
Yeah, inawezekana.
Sawa. Sasa kuongeongea DNA ni namna kujifanya mjuaji tu. Kwa hiyo unaweza ukajifanya mjuaji wakati wewe na watoto wako huku hujawahi kupima DNA, uko na baba yako, wewe na baba yako hujui kama DNA yenu ni moja. Unaweza ukaenda ukakuta hata wewe na mama yako hamna DNA hazipo kabisa. Sasa ukajiuliza mimi ni mtoto wa nani? Watu hapo hivyo. Kwenye haya mambo ya kujaribu jaribu kwenda kupima.
Okay.
Utatoka hapo unaenda kukuta wewe sio mtoto wa baba yako na sio mtoto wa mama yako, unafanyaje?
Na unakuta hata mama yako naye yule mama yake sio mama, sio baba yake yule ambaye amemzaa eh. Bwana, asante sana.
Unaona kuna namna ambayo tunatakiwa tupunguze ujuaji. DNA sio eti ni mbaya, lakini kujifanya fanya ni kuna kapime DNA, wewe una uhakika ushawahi kupima DNA? Kwa kuna vitu vingine ambavyo tuviache tu. Mimi nishasema ni mtoto wangu, ni mtoto wangu. Ambaye anaona ni wa kwake aende ampeleke apime DNA.
Okay.
Yule ambaye anaona mimi nilichapa na mimba ni ya kwangu, aende akapime DNA. Mimi nishasema ni wa kwangu, ni wa kwangu.
Asante sana.
Basi akija na majibu atamchukua mtoto moja kwa moja.
Haina shida, haina shida. Na kuna hiyo comment nyingine ambayo nimekuambia hapo, kuna jamaa aliandika kwamba Merry na Chidi wameonekana kwenye ile video ya Nice Couple na amesema kwamba hakuna kitu cha maana ambacho wamekiona walichokifanya pale ndani ni kelele tu na kucheza cheza ambako hakuna msingi kabisa. Wewe unahisi kwamba jamaa yuko sahihi au amekosea?
Hiyo kucheza cheza ndio ulikuwa msingi wake. Unaona, kwa sababu hata wangekosa kusingekuwa shida, hata amekaa pale hawajaribu kitu chochote. Pengine yeye hapendi kuwaona, ndio maana aliona sasa kwa nini amewaweka hawa huko. Lakini niliona tu niwaweke kwa sababu unajua video ya kwanza ile mwe akasema hii hapa haipiti. Nikasema kama ni hivyo basi subiri niwatafutie kasare hapa ili mkae, yani msiseme eti yeye nawatenga tenga ndo.
Mpige. Si familia ile.
Ndio.
Asante sana. Mimi naamini kwamba kuwa star au niseme fursa za kuwa star hapa duniani zinakuwa ni nyingi sana, lakini ugumu hasa unakuwa ni pale ambapo ulikuwa star na ukaendelea kuwa star. Wewe unahisi kwamba sababu za wewe kuendelea kung'aa mpaka saizi kuwa star ni zipi hasa?
Mimi niseme tu ni neema ya Mungu, kwa sababu siwezi kusema eti ni ujanja wangu au nafanya nini. Unajua ni mpaka mtu uje kuwa star au uwe unaongeleka, ni namna tu Mungu anakufanya, anakuweka tu mbele za watu. Yaani unaweza ukawa unajidharau lakini Mungu akakuweka na nuru kubwa kwa mbele za watu wengine. Kwa hiyo mimi siwezi kusema ni ujanja wangu, ni maarifa tu ya Mungu anafanya. Ndio.
Okay. Asante sana. Na wewe unahisi kwamba, au nikuulize swali hili hapa, kutokana na kazi unayoifanya ya muziki, ni kitu gani hasa ambacho ushawahi kukipitia katika maisha, au niseme kitu ambacho kishawahi kutokea katika kazi yako, au haijalishi ni kwenye familia au katika jamii inayokuzunguka, ambacho kilitokea kikawa kama ni kitu ambacho kilikuvunja moyo kwenye kazi yako hasa ya muziki?
Kunivunja moyo, sijawahi kuvunjika moyo kwenye kazi. Lakini kazi ambayo tunaifanya ni ngumu sana. Maana kwamba ni kama kwenu kuna hela na wakutafutia mtaji wakakupa biashara nyingine, acha kuwaza mziki tu. Fanya tu biashara kwa kutulia.
Kwa kama huna moyo mgumu usiingie huku. Yaani huku ukija unaacha nini?
Huku ukija utafanya mambo ambayo hukustahili kufanya.
Unarudi peku.
Kwa sababu mziki unavyozidi kufanya kazi nzuri ndo mziki unavozidi kuwa mgumu.
Okay.
Yaani leo umetoa kazi nzuri, kinachokusumbua
Tuongelee kwanza hilo swala hapo. Unavyozidi kufanya kazi vizuri ndo muziki unazidi kuwa mgumu. Au unakuwaje mgumu sasa?
ugumu unakujaje? Yaani we mwenyewe ndo unafanya jitihada ya kupindua ile ngoma yako nzuri.
Unatakiwa ukaitengeneza iwe bora zaidi kuliko ile ambayo ilikuwa zaidi kabla.
Unatakiwa tena ufikirie kitu kingine kizuri. Yaani wewe nimefanya kitu kizuri hapa, natakiwa nifanye tena kitu kizuri ambacho kitakuja kupindua hiki kizuri. Ndo ugumu waka. Na sio tu ukifanya hapo utaishia hapo. Tena ukifanya kile kizuri tena unatakiwa utafute kitu kingine kizuri cha kupindua pale. Ndo unakuwa ugumu. Sasa hizo akili, yani kuna muda akili inatumika mpaka unajihisi hapa akili zote zimeisha kabisa, nimemaliza akili zote. Unaona? Ndo mziki. Na achana na hivyo, umefanya kazi ndio sawa. Nimekuja kwenye masuala ya promotion. Kitu yani kupromote na yenyewe ni kazi. Ambao nasema leo nimefanya clip hii, kesho natakiwa nifanye clip nyingine tofauti na hii. Kwa unajikuta ni kazi ngumu, inakuchukua muda, akili na kila kitu. Kwa ukipata tu mtu akukupa mtaji na kufungulia duka, ndugu yangu fanya tu. Fanya, achana na muziki kabisa.
Achana na muziki.
Kama yani ukisema eti hutaki vitu vigumu vigumu, usiwazage muziki kabisa. Ndio.
Asante sana. Kabla hatujamalizia au kutamatisha kipindi chetu cha siku ya leo, ningependa nikuulize tu swali moja kwa sababu wewe ni kijana kama sisi na una moyo pia wa kupenda. Tukiachana na shemeji yetu ambayo tunamfahamu sasa hivi hapa, kuna mahusiano gani ambayo ushawahi kuwa nayo kabla ambayo yalikuchukua muda sana na ulikuwa ukiyafikiria huwezi kufanya kitu kingine kabisa katika maisha yako?
Mimi yani ni kuna mwanamke ambaye nishawahi kuishi, kuna mwanamke nishawahi kuishi naye miaka
Usimtaje kwa sababu sasa hizi tuna shemeji yetu, unajua asije akaumia, ehe.
shemeji yako anajua yote.
Anamjua? Basi unaweza ukamtaja mimi.
Kwa sikumtaja huko kwenye media ndo vibaya kwa sababu ni mke wa mtu sasa hivi.
Okay, haina shida.
Ndio. Kuna binti ambayo niliishi naye miaka miwili, miaka mitatu inakosa. Yaani huyo binti sikuwa napanga kuachana naye. Lakini ikatokea tumeachana. Najua yeye mwenyewe akijua tu hii miaka ambayo nimetaja atajua huyu ni mimi.
Okay.
Sawa? Akisikia tu. Kwa tulikaa naye hivyo, lakini mwisho wa siku alikuja kuolewa na sasa hivi ni mke wa mtu. Kwa hicho kitu ni akinitokage akilini kabisa. Akinitokage yani.
Kwa hiyo ukikutana naye kwa mfano ulikuwa unaelekea sehemu tuseme, afu ukakutana naye naye anaelekea kwenye mishemishe zake nini, mkakutana, kunatokeaga kitu gani hasa au huwa unajisikiaje?
Cha kwanza nilikataga kumuongelesha. Simuongeleshagi. Yaani ile tuseme naye siruhusi.
Kwa hiyo umeheshimu sana kauli ya mke wa mtu ni?
So, yani mi najua tu yani tukianza kuongea kuna mambo anaweza kajirudia.
Okay.
Ndio, kwa sababu sio kwamba tulikataana, kuna namna fulani ambayo ilitokea akaolewa, lakini na sisi tukiongea kuna vitu vitajirudilia.
Okay.
Kwa sababu inakuwa kuna siku tu nitamuuliza sasa hivi sababu ya wewe ya kufanya hivi itakuwa nini? Hapo mkianza hiyo topic inakuwa yani hapo sasa ndo mnaanza mnaishia mnaanza mnarudi pale ambako mliishiaga. Sawa? Kwa sipendagi sana kugusia huko.
Sipendagi kumuongesha, naweza nikamkuta hapo na nisimsalimu kabisa.
Na unampita tu kama kawaida.
Nampita kabisa.
Asante sana.
Yaani kuna muda unaweza ukasema hawa watu hawajuani, hawajawahi kukutana, kitu kama hivyo.
Okay, kabla tujamalizia nadhani sasa hivi kazi yako ya My Couple, nimaanishe kusema Nice Couple, sorry, inazidi kufanya vizuri. Hata kama inafanya vizuri, mwenyewe ushasema hapo kwamba kuwa msanii kazi ni kuwa ukifanya kazi bora inabidi uandae kazi nyingine ambayo ni kubwa zaidi kuliko ile ambayo iko bora. So unaweza kumwambia nini mtazamaji ambaye anakutazama kuhusiana na maandalizi ambayo unayafanya? Je, atakuja kupindua hii Nice Couple au hisi kwamba inaweza ikawa hivyo?
Nice Couple sio ngoma ambayo tunaifikiria sana. Hapa ambacho tunaweza kusema kupindua labda ni X, kwa sababu ngoma ambayo tulitoa hapa mpya ni X. Nice Couple tumefanya tu video lakini ni ngoma mwaka jana. Sawa. Kwa kitu kingine kipi ategemee kuja kitu kizuri? Mimi ni extra man. Sijawahi kufanya kile kitu ambacho nafikiria.
Hujawahi kufeli.
Kwa hiyo nitaleta tu kitu kingine ambacho utasema da, huyu msela basi noma sana na anatoa nondo sana.
Okay.
So niseme tu mitandao yangu ndio inaongega kila kitu. Mitandao yangu ndio inapostigi challenge. Mitandao yangu ndio inatoaga taarifa ngoma itatoka lini, video itakuwa lini, audio itakuwa lini, au tutafanya nini. Kwa kama hujasogelea mitandao yangu, sogelea tu pale, unapata taarifa zote kunihusu mimi. Wewe unajua mambo yangu, pengine hata maisha yangu yote unaweza ukajua pale. So sogelea mitandao yangu, mimi naitwa Bob GM. Ukinitafuta tu kwenye mitandao yote utakuta
Saa hizi nasikia unaitwa AKA Baba P, eh? Au sio?
hiyo sio AKA, ni jina ambayo iko, ni mimi ni Baba P.
Au ni nini? Baba P.
So AKA ni hizi extra man.
Waambie wajue, wewe sio tena haupo kwenye ile dunia nyingine, ushakuwa kwenye dunia sasa.
Mimi ni mzazi wa mtoto mmoja. Mtoto wangu anaitwa Parfait au unaweza kumuita Legend Junior.
Okay.
So mimi ni baba wa mtu bwana.
Asante sana. Bana, mimi niseme tu shukrani sana kwa haya machache ambayo umetupatia na uwe na kazi njema katika siku ya leo.
Asante sana.
Bana, asante sana. Nadhani umemsikia vizuri Mr. Bob GM na amejieleza vya kutosha. Kama unasikia, nadhani utakuwa umemuelewa kwa kile ambacho amekiongea. Kama nilivyokuambia, mimi naitwa Side Boy aka Kaplano Jina, hapa ni Drama TV, nyuma kamera niko na Nigaman. Ciao.